Haya, karibu kwenye dunia mpya. Nipe tano. Leo niko na Dr. Gervas Kasiga ama Chuma maarufu hivyo. Watu bado wanaendelea kukuita hivyo.
Ai, inakuwaje? Hilo ndio lenyewe hilo. Ndio jina lao. Mimi na jina langu alafu wao na jina lao.
Kwa hiyo hadi chuo vile vile wanakuita hivyo.
Mara nyingi ukikutana mtu akikuona, Chuma vipi? Sasa huwezi kukataa na wewe ndio Chuma mwenyewe.
Karibu sana.
Asante sana.
Tangu uhamie mambo ya shule shule na nini na nini, hutaki kabisa tena kuigiza ama ku direct filamu yoyote hivi.
Hapana. Sasa hivi
Mnamuacha tu Lamata nini, mnawaacha tu wengineo.
hapana, unajua watu wengi mara nyingi kama wanamwangalia Chuma tu yule wanataka kumuona mbele. Lakini nimekuwa mimi nafanya shughuli nyingi sana nyuma ya kamera. Na kama sasa hivi kwenye majukumu mengine sasa ya kitaifa, sababu pia ni mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa.
BASATA kule.
Kwa hiyo nimekuwa nyuma nikihakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunatengeneza sera ambazo zinakuwa rafiki au wezeshi katika kuhakikisha kwamba wasanii wanafanya kazi zao katika namna iliyo bora. Kwa hiyo niko kwenye upande wa sera, lakini kwenye upande wa kutengeneza kazi, ninatengeneza kazi nyingi na nimekuwa nikitengeneza kazi, nikifanya kazi na mashirika mbalimbali hasa kwa kutumia sanaa kuhakikisha kwamba kuna kuwa na mabadiliko bora ya kijamii kutoka katika hatua ambazo jamii katika hatua mbaya kwenye matatizo mbalimbali ambayo yanazunguka jamii na kutengeneza kazi za kisanaa ambazo zinaweza zikaamsha ari sasa ya watu kuona kwamba hapa tunakosea, tunahitajika kwenda katika namna nyingine, kwa sababu njia pekee ambayo ni bora zaidi ambayo inaweza kubadilisha jamii kwa haraka ni sanaa. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatumia sanaa kubadilisha mitazamo hasi ya kijamii na kuifanya iwe bora.
Mwaka huu sisi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Nataka tuzungumze hapo kwa kina. Unakutana na vijana na nini, lakini vijana wengi sio washiriki wa uchaguzi, yani hususan kwenye kitendo cha kupiga kura.
Ndio.
Vijana anaweza akatumika kwenye kampeni, anaweza kutumika kwenye kutia hamasa, na huyo huyo na yeye asiende kupiga kura. Kwa hiyo vijana, yule ambaye anatumika kwenye kampeni na nini, lakini kuna yule ambaye anasubiria ile siku ya kupiga kura, pia wasiende kupiga kura. Kwa hiyo tutazungumza hii na sisi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kuna kuwa na uchaguzi kwanza serikali za mitaa ambao umepishana mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu tuna uchaguzi hapo serikali za mitaa.
Ndio. Ndio.
Mitaa ambayo ndio inapeleka shida zetu huko katika serikali kuu.
Ndio.
Lakini kwa kiasi kikubwa kama ndapo itakuwa itaheshimika na nini, matatizo yote tunakutana nayo yanaishia hapa hapa kwenye ngazi hii.
Hakika.
Kwa hiyo tutagusa hapo, lakini tumalize kwanza hapo kwenye sanaa.
Ndio.
Sasa hivi una majukumu hayo BASATA pale.
Ndio.
Kuna sura mpya hususan kwa wajumbe wa bodi ambao naamini 100% wote ni wadau wa sanaa.
Kabisa kabisa.
Kuna pale watu wa mziki wakina Master J, kuna vijana wale wakina Jessica, lakini ni mdau wa sanaa.
Master J. Yuko Jessica Mshama. Yeah, ni mwimbaji wa gospel yule.
Yes, lakini dokta mwenyewe pale Mapana.
Dr. Mapana.
Kwa hiyo wote pale ambao kwepo ni watu wa sanaa.
Lakini kwa Single Mtambalike, Rich Rich pia.
Yes, mwigizaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika kipindi hiki cha uongozi wenu nyinyi hakutakuwa na matatizo makubwa, na mnayo kasi hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wanaridhishwa na kunakuwa na matokeo mema kwa yale ambayo mliyapanga kwenye sanaa.
Na hali ni nikwambie jambo moja. Unajua lengo kuu la chombo chetu au chombo cha taasisi yetu ya BASATA ni kukuza na kuendeleza sekta ya sanaa nchini. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tumechukua hiyo line, huo mstari, tumeupigia huo mstari wa kuhakikisha kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tasnia zetu au sekta yetu inaendelea. Kwa hiyo dhana ya ukuzaji sisi imejitokeza zaidi katika uongozi wetu, tunaangalia zaidi kwamba dhana hiyo ya ukuzaji. Na ndio maana ukitizama pia hata kasi ya kufungia kazi ambazo wakati mwingine zinaenda nje ya maadili imepungua, kwa sababu tumetengeneza mkakati ambao unakwenda kutuwezesha sasa kwamba wasanii wanaweza kujua kwamba kabla kazi yangu sijatengeneza kuna mambo natakiwa niangalie.
Ndio ule mwongozo ambao mnaotoa.
Ndio mwongozo, tumetoa ule mwongozo wa maadili ambao unampa fursa sasa yeye msanii kuweza kutengeneza kazi yake na kujihakiki kupitia ule mwongozo wa maadili. Zamani ilikuwa lazima kazi yetu tuipitie, turudishe tuipitie sisi. Lakini sasa tumemletea yeye kwamba Hii kazi unapoitengeneza, je, unaangalia kwenye hii mwongozo wetu wa maadili, kwenye sisi kama taifa, sisi tuna utamaduni wetu, tuna tajriba zetu, namna yetu ya kuishi. Je, haya mambo nikiyasema namna hii, nikiyafanya namna hii, jamii yangu itayachukua kwenye sura ile ile ambayo haitaumiza hisia zao, haitaumiza utaifa wao, haitaumiza utamaduni wao. Kwa hiyo anaanza kuona pale, na tumefanikiwa kusema kweli kwa hilo. Tumeona kwa kiasi kikubwa wale wote wanaoanza kutengeneza kazi zao sasa hivi, unaona ni kazi ambazo zinafuata maadili. Na tuna kazi ambazo unaweza kuzisifia. Tuna wimbo wa Diamond Platnumz hapa, Komasava, ule wa kwanza. Una shida yote? Haujaburudisha, haujafika mbali, haujatutangaza kama taifa.
Umeburudisha.
Kwa hiyo tunaona kwamba inawezekana ukatengeneza wimbo wako na wimbo wako ukawa hauna ule lugha ya ufyosi, lugha ya kukera, lugha ya kuudhi, na bado wimbo wako ukafika mbali. Kwa hivyo
Umetaja moja kati ya ngoma kali kabisa ya Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwepo ipo dhana ya wasanii wakiambiwa watengeneze ngoma ya maadili watafikiria wataandika ule ujumbe fulani mgumu wa elimu ya masuala fulani, labda magonjwa, sijui uchaguzi, manini manini.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakiamini kwamba kuandika vitu vingine vile vya kuburudisha ile moja kwa moja labda havita win mpaka utakapoandika lugha zile zenye ukakasi.
Kali, zenye ukakasi, zenye ufyosi tunasema. Lugha la Kiswahili, lugha hiyo msamiati wa Kiswahili ndio.
Lakini hili nalo kumbe ndo umeona uwe mfano wake, na Diamond naye alipata mwongozo. Je, wasanii wengine wote hao wamepata huo mwongozo ama mnaangalia tu hizi sura mbili mbili tatu, mnawaita mnawapa mwongozo?
Sasa
Kuna wasanii wa vijijini kule wanapata mwongozo, hayo makundi yao yamepata mwongozo kabla ya kutoa kazi zao?
mosi kwanza sisi tuna kitu kinaitwa Basata Vibes. Katibu mtendaji wetu anafanya kazi kubwa sana kwenye Basata Vibes. Dr. Mapana anafanya kazi kubwa sana kwenye Basata Vibes. Basata Vibes ile inaenda kule mtaani, kule kwenye watu, inazunguka Tanzania nzima. Kule inakutana na wasanii, sio wasanii tu watajika, lakini wasanii ambao wanafanya kazi, tunasema wasanii wanaoenda kuchipukia kuja kuwa wasanii wakubwa, na unafika kule mwongozo. Popote panapokuwa na Basata Vibes, yale matamasha yanapofanyika, bado kuna seminars ambazo zinafanyika hasa kuweza kujaribu kuelekeza wasanii wetu ni namna gani njema wanatakiwa waende nayo wakati wanakuza vipaji vyao, wakati wanafanya kazi zao za kisanii, lakini wakati huo hawaachi msingi mkubwa wa kimaadili ndani ya kazi zao. Kwa hiyo kwenye Basata Vibes kuna hiyo nafasi ya kuweza ule mwongozo wa maadili kuwafikia.
Kuwafikia.
Lakini pili, tuna mwongozo wa maadili huko mtandaoni. Ukiingia kwenye Google hapo, ukagoogle mwongozo wa maadili BASATA, utauona pale. Kwa hiyo una nafasi ya kuweza kuupakua na kuweza kusoma, na umetengenezwa kwa lugha rahisi ambayo kila mtu anaweza.
Safi sana. Nimeona ndio nataka nizungumze kwamba niliupitia ule umetengenezwa kwa lugha rahisi, alafu kurasa chache tu.
Ndio. Kurasa ni chache, ndio.
Yes, yani ukikaa nusu saa tu umemaliza. Dakika 10 umemaliza, lakini ile kwa kuelewa kabisa ni kuanzia labda nusu saa, ukirejea rejea unaona sawa.
Kabisa.
Sasa wewe bwana, wewe tunaweza tukabaki muda mrefu kwenye sanaa hapa. Na hapa tukuzungumza sanaa. Sasa swali moja la mwisho la sanaa, la mwisho kabisa.
Ndio.
Nyinyi mnahusika na mambo ya tuzo hizi za Tanzania.
Ndio. Tuzo za muziki TMA.
Sasa mbona msanii kashaanza kujitoa bwana Rayvanny anasema mimi msiniingize, anaheshimu maamuzi yenu lakini msiniingize huko. Sasa hiyo inakuwaje hiyo tena hiyo? Mmemvutia waya bwana, vipi mbona sasa unataka kuharibu mapema hii?
Sasa uzuri tuzo za TMA zimepelekwa kwa wadau. Na mnakumbuka Mheshimiwa Waziri alitengeneza ile kamati ya tuzo ambayo ina wataalamu ndani yake mule kina Majani. Unaona kina Majani na wenzie wanaendea nazo hiyo. Nafikiri hakuna kitu kitachoshindikana, ni swala la kuitana na kuzungumza, kwa sababu tuzo hizi ni za taifa. Nafikiri tunatakiwa tuone umuhimu kwamba tunapotengeneza tuzo za kitaifa ni muhimu ushiriki wetu wote pamoja kuwa mkubwa, kwa sababu tunapotengeneza ushiriki mkubwa kwenye tuzo hizi tutazikuza zaidi, kwa sababu tuzo za kitaifa, lakini baadaye kwa miaka inayokwenda zinaweza zikavuka mipaka na kwenda kwenye Afrika, kwenda kwenye dunia, na zikienda mbali huko zitatusaidia sisi kama nchi kututangaza, lakini kuonesha kwamba Tanzania ni kitovu cha burudani, Tanzania ni kitovu cha muziki mzuri, Tanzania ni kitovu cha utamaduni bora ndani ya Afrika na dunia. Kwa hiyo nafikiri kuna haja hiyo ya kuona wasanii kuona kwamba hii ni fursa kubwa, sio kwa msanii tu peke yake, lakini kwa taifa zima.
Kwa mambo yanazungumzika.
Ushiriki wa wasanii wote utaweza kutupeleka mbali zaidi kwenye
Lakini matokeo ya tuzo Zote zina lawama. Yaani hiyo ni kawaida. Yaani hiyo, lakini sasa ndio ile kama hivi mnavyoboresha na nini na nini kidogo yale lawama zipungue na nini, sababu mshindi ni mmoja tu itakapokuwa.
Ndio. Kabisa. Na ndio maana ushiriki sasa hivi wa uandaaji wa tuzo zimetoka kwa BASATA.
Sawa.
Kama make BASATA ni sehemu ya serikali, imetoka kwa BASATA na imeenda kwa wadau.
Kwa wadau.
BASATA yeye atakuwa ni mwangalizi wa namna tuzo hizi zinavyokwenda ili zisipoteze ile ule msingi na mtazamo na matarajio ya tuzo hizi. Lakini wadau ndio wanaenda kufanya hivi, kwa sababu yeye serikali ni mwangalizi, lakini wadau ni watendaji wa sekta.
Sawa sawa.
Ndio.
Dr. Chuma ama Dimples.
Umeanza mambo yako.
Wewe pia ni mwanasiasa wewe. Wewe pia ni mwanasiasa bwana.
Ndio, ndio.
Una ufahamu hizo mambo. Uchaguzi unaendana kabisa na mambo ya siasa na nini. Sasa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukisema kijana ajitokeze na nini, lakini yupo kijana ambaye hata mwenyekiti wake mtaani amjui. Mimi naamini ukipiga research mtaani, yani hapa Dar es Salaam ama nini, uulize bwana, nitajie jina la kiongozi wa mtaa wako mwenyekiti, watu hawajui. Tunaanzaje hapa? Tuende tu akapige tu kura hata kama hamjui, ama kuna haja kwanza kutoa elimu kufahamu uongozi wa serikali za mtaa na umuhimu wake na nini, watu waweze kuelewa.
Kwanza turudi nyuma kidogo, kwa sababu uchaguzi huu tayari moto joto lake limekwisha ingia.
Ya, tayari ishatangazwa na nini vitu vifanyike.
Na ushiriki wa vijana unatakiwa kuwa mkubwa, kwa sababu vijana ni asilimia 34.5 ya idadi ya Watanzania.
Tanzania
Kwa hiyo maana yake sura ya vijana kwenye uchaguzi wowote inatakiwa kuwa kubwa.
kubwa
Kwa sababu ni iwe kubwa kwa sababu gani? Kwa sababu kama vijana ni asilimia 34.5, maana yake matatizo mengi ya kijamii yaliyopo ndani ya jamii maana yake yanawagusa zaidi vijana.
vijana.
Kwa hiyo ushiriki wao katika chaguzi, ushiriki wao katika masuala ya kisiasa ni unatakiwa kuwa mkubwa ili kuweza kusaidia matatizo yao yaweze kusikika, lakini yaweze kutatuliwa na kuendana na wakati na kuendana na wakati uliopo sasa hivi. Na wakati uliopo sasa hivi unawagusa zaidi vijana. Yaani zile hisia za matatizo yanagusa vijana kuliko watu wengine wote, kwa sababu ni wengi kiidadi. Kwa hiyo ushiriki wao pia unatakiwa uwe mkubwa kiidadi ili kuweza kufanya maboresho ya mambo mbalimbali ya kiuongozi, mambo mbalimbali ya kihuduma ili yaweze kuwa bora. Kwa hiyo hiyo kijana kwanza anatakiwa alione hilo kwanza ni la kwanza. Na tukumbuke hapa kwetu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa tarehe 15 Agosti alitangaza umma kwamba uchaguzi huu utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu.
TAMISEMI Mchengerwa.
Kwa hiyo kuna hilo kwamba kila mtu ajue kwamba tarehe 27 Novemba kuna hilo swala la uchaguzi.
La uchaguzi.
Na una mambo makubwa muhimu kwa sababu kunapotokea na ushiriki mkubwa wa shughuli za kisiasa hasa uchaguzi, maana yake kunakuwa na ukuzaji mkubwa wa demokrasia. Demokrasia, uwajibikaji na utawala bora. Na hii kwa takwimu zinaonyesha wazi kwamba maeneo mengi ambayo yamekuwa na ushiriki mkubwa wa uchaguzi, maana yake viongozi wanakuwa ni wanawajibika kwao, kwa sababu wanajua kwamba huku tulichaguliwa na watu na hao watu wanatudai yale ambayo waliyasema watatekeleza.
Tulichaguliwa. Kwa hiyo kumbe upo uwezekano kwamba wakiona uchaguzi ulikuwa watu walikuwa wameshiriki wachache, naye anaweza akafanya anayoweza, kwa sababu mimi sikuchaguliwa na watu wengi, si ndio?
Inaonekana wazi kabisa, kwa sababu na wewe utakuwa unawajibika vipi kumwajibisha kiongozi wako. Na hii inaonyesha wazi kabisa katika maeneo mengi ambayo miradi mingi imekamilika huku chini ya kwenye halmashauri nyingi, kuanzia ni maeneo ambayo kulikuwa na ushiriki mkubwa wa asilimia 80, asilimia 80 na kuendelea. Kwa hiyo tumepata yani maeneo hayo yamepata pia ukamilifu wa miradi, kwa sababu wananchi pia wanakuwa ni wakali kwa viongozi wao kwamba hayo ulisema, kwa nini hamjatekeleza? Kwa hiyo hata kiongozi anawajibika, anasema haya niliyasema lazima ni yatekeleze.
Tekeleze. Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana pia wanatakiwa kuona hii kwamba ni sehemu kubwa. Lakini pia kwenye huduma, kwa sababu serikali za mitaa ndio kitovu cha kusimamia huduma. Huduma kwa mfano huduma ya afya, huduma za elimu, huduma za usalama wa kijamii, huduma za usafi na mazingira. Sasa wewe kama huchagui viongozi wako, kila mtu anaweza kuenda pale akawa kiongozi hajachaguliwa na watu wengi, watu wengi hawajashiriki kwenye huo uchaguzi. Maana yake mnakosa nafasi ya kumchagua mtu aliye bora miongoni mwenu ambaye anaweza kuwasaidia kutatua haya matatizo ndani ya jamii.
Sawa sawa.
Na inaonyesha kabisa kwamba asilimia 30 ya sehemu ambazo kumekuwa na ushiriki mkubwa kwenye uchaguzi, hawa watu wanapata maendeleo kwa asilimia 30 zaidi Ya wale ambao hawakushiriki zaidi kwenye shughuli za uchaguzi, yani kwamba uchaguzi huo ulikuwa na mwamko hafifu.
Ushiriki. Dr. Gervas, hapa bwana umegusa kitu ambacho pengine watu walikuwa hawafahamu hilo.
Ndio.
Kumbe ushiriki mkubwa wa uchaguzi ndivyo ushiriki mkubwa wa yule aliyechaguliwa kutekeleza yale ambayo aliahidi, kwa sababu anaogopa nikitoka nje wale watu walinichagua.
Kabisa.
Kwanza kuna hiyo hofu hiyo na kiapo hicho. Bwana, hilo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kijana hachomoki kwenye swala la uchaguzi na maendeleo yake yeye binafsi.
Kijana hachomoki, na mimi nawashauri kwa vijana, yani wanatakiwa kushiriki kwa namna mbili. Hivi hapa muda wote tunazungumzia washiriki kwa namna ya kupiga kura, lakini vijana pia wana haja ya kushiriki kwa namna ya kuomba nafasi za kuteuliwa na vyama vyao ili waweze kushiriki kwenye kuchaguliwa na wananchi kwa ujumla.
Piga. Sasa kazi nyingi zinazotokea katika serikali za mitaa zile zilizozoeleka ni zile ambazo zinahitaji uamuzi wa kibusara zaidi. Kwa mfano yale ambayo yanahusika na kesi na nini, hatuna haja ya kwenda polisi. Tutamaliza hapo hapo, mjumbe na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa ukiniwekea sura ya kijana pale, watu wamepigana huko, wazee wamekuja pale kusuluhisha mambo. Kijana kweli ataweza kuongoza mtaa ndugu yangu?
Lakini zile kamati za uongozi ziko kuanzia chini. Kuna mabaraza yale, kuna mabaraza ya wazee yako huku chini. Kwa hiyo ni kijana, kiongozi kijana anaweza kupata nafasi ya kupata ushauri kutoka kwa wazee, lakini pia hii ni nafasi kubwa kwa vijana kuweza kuchota hizi amali, hizi busara kutoka kwa watu wazima, kwa sababu ili tuwe na uhakika sasa wale mabadiliko ya kiuongozi kutoka kwa watu wazima kwenda kwa vijana.
Aha, pale anapojishiriki.
Vijana wasiposhiriki, na wao ndio wana changamoto nyingi sasa hivi, watawezaje kuweza kujifunza namna bora ya kuongoza ikiwa wao wamekaa wanasubiri mpaka waje kuwa watu wazima ili waongoze? Kwa hiyo ni wakati wao sasa kuweza kubeba yale mazuri ya viongozi kuanzia wa ngazi za chini, wa ngazi za juu, ili aweze kuwasaidia wao kuweza kuchukua nafasi ya kuweza kuongoza ndani ya jamii zao. Kwa hiyo ni muhimu hiyo kuona hiyo nafasi. Kwa sababu uongozi unaendana na maadili, na maadili yanatoka kwa jamii, na jamii na watu wazima. Kwa hiyo kiongozi unaamini ambaye atachaguliwa mpaka na wazee wakaona huyu anatufaa, maana yake moja kwa moja atakuwa amechota maadili yao. Na hata hapa kwenye taifa letu tuna viongozi vijana ambao walikuwa vijana.
Maadili kwa
Hata waasisi wa taifa letu walikuwa viongozi wakiwa vijana.
vijana, hapo ni kweli.
Ukiangalia baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, wale wote walikuwa vijana miaka 20, mmoja tu alikuwa na miaka 30 pale, lakini wengine wote walikuwa na miaka 20, 22.
Walikuwa ni vijana.
Na tuna kiongozi hapa, tumekuwa na mzee wetu mzee Salim Ahmed Salim, amekuwa alikuwa na 19, 19 20, amekuwa balozi wa nchi Misri.
23 Ahmed Salum. 18 19 ilikuwa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba
Misri. Nafikiri hata mzee Wasira naye alikuwa kijana enzi hizo, akapata nafasi kwa mwalimu.
kwa hiyo alikuwa kijana, alikuwa kijana. Kwa hiyo tunaona kuna haja ya viongozi vijana. Huu ndio wakati wao sasa kuingia kwenye uongozi, kuchota.
Lakini sasa hiyo sasa kwenye vijana napo sisi wenyewe pale mtaani pale na kwenye vyama huo wanaangalia ndugu yangu kwamba huyu atatufaa.
Kabisa.
Sasa mtu kama kijana kama upete, mtu mlevi mlevi na nini na nini aongoze kweli? Inakuwa ni shida. Tunaangalia sasa kiongozi huyu anaweza kafaa. So mtaa tupote aongoze mtaa.
Sasa wazee wanajua, na mara nyingi wazee wanasema bwana kijana huyu atatufaa.
Unaweza ukapotea. Anatufaa.
Sasa atatufaa, lakini kama atatufaa mpaka na wewe pia uonekane kweli unawiwa kuingia kwenye uongozi.
Unafaa.
Wataona sifa zako, watasema huyu anatufaa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hivyo na niseme tu vijana wote hizi kuanzia kwenye huduma za kijamii leo hii wajue kwamba serikali za mitaa ndio kitovu cha uongozi kwenye taifa letu.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe leo ukitaka kupata kazi yoyote, barua unapata kutoka wapi? Nani anakujua?
Yes, kwa.
Mjumbe.
Sasa watu ndio mpaka unapopata tatizo ndio wanaenda pale kwa mjumbe pale.
Lakini sasa tunapata matatizo mengi. Kwa mfano tunapata tatizo kubwa sasa hivi la unyanyasaji wa kijinsia hasa kingono kwa watoto. Lakini nani wa kufanya ulinzi na usalama wa watoto? Unaanzia wapi? Serikali za mitaa. Kwa hiyo tukipata watu ambao ni bora huku chini, maanake wanasaidia zaidi kwenye kutengeneza utawala bora kuanzia chini kabla ya kufika kwenye serikali kuu.
Na wanapunguza sasa mambo ambayo serikali kuu ingetakiwa kuyafanya moja kwa moja kwenye serikali za mitaa. Serikali za mitaa zinakuwa zina nguvu yake ya kuweza kutenda yale mambo yalikuwa ndani yake. Kwa hiyo serikali kuu inaanza kutengeneza miradi ile mikubwa ya kimaendeleo na kufanya nchi iweze kwenda mbele.
Naamini ujumbe huu inabidi uwafikie moja kwa moja vijana. Yaani sio issue kabisa. Humjui hata kiongozi wako wa mtaa. Yaani mpaka upate tatizo ndo unaenda kuulizia, kisa tu barua, na ukimaliza umeondoka. Sasa kuna swala la kushiriki katika vikao pale vya mitaa.
Ndio.
Nao imekuwa ni shida. Wenye viti wengi wanalalamika.
Ni kweli.
Watu inapigwa mbiu, bwana Jumamosi tunakutana mtaani kwa ajili ya kuchanganua mambo, kujua zile changamoto na namna ya kuzitafutia ufumbuzi. Lakini watu hawashiriki kwenye zile mikutano ya serikali za mitaa.
Sasa ushiriki unatakiwa uwe mkubwa, ndio hiyo tunatakiwa kuwa na hiyo elimu ya kiraia, kwa sababu kuna ushiriki nchi haiwezi kukua pasipokuwa na mikutano, kwa sababu kwenye mikutano kuna majadiliano, kuna mijadala.
Majadiliano.
Kuna mijadala mnakuja na kila mtu anakuja, wazungu wanasema school of thoughts tofauti tofauti, mnakuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini kupitia yale mawazo tofauti mnakuja kupata line moja, njia moja ambayo inaweza kwenda kufanya utatuzi. Kwa hiyo vijana waone hii nafasi yao kuweza kusema mambo yanayowagusa kwenye mikutano hii, kusema mambo yanayowagusa, kuyajadili na pia kusaidia kutoa njia ya kuweza kuyatatua.
Sawa sawa. Sasa
Na kupitia mikutano hii Halid, mikutano hii pia na wewe ndo kama kijana unaonekana mchango wako kwenye jamii yako, na ndio watu wasema mbona huyu ana kitu fulani, zile kamati ndogo ndogo zote na wewe umo utusaidie, na ndio uongozi unaanzia hapo sasa.
umo. Sawa sawa. Hapo tumekuelewa vyema kabisa. Kwa bahati mbaya sana, nafikiri ni Afrika kwa kiasi kikubwa, lawama za chini anatupiwa mtu wa juu. Yaani kitu ambacho kilitakiwa kiwe kimalizwe mtaani, yaani kuna mtu anasubiri mkutano wa rais ndio mtu achomoke aeleze tatizo ambalo lipo mtaani kwake.
Ndio.
Ndio maana nasema kuongoza Afrika hususan kwa rais ni shida sana, kwa sababu wakati wengine mataifa mengine yakidili na mipaka na sera za kimataifa, mahusiano na nini, yule anawaza kituo cha afya bwana. Rais yani anawaza namna nitapataje hela, yani nitapataje, sawa. Lakini sasa kuna matatizo ambayo mbona yule mwenyekiti alitakiwa amalize.
Au uwajibikaji ndani ya kituo cha afya, uwajibikaji ndani ya elimu.
Yes. Uwajibikaji tu, yes, kwamba bwana kituo kinachelewa kufunguliwa.
Kwa hiyo
Umeelewa? Ama huduma hapa ni mbovu na nini. Kwa hiyo hata rais mwenyewe yule kiongozi wa juu ana vitu vingi. Sasa tunampunguziaje sisi hawa viongozi huku chini? Ni namna gani wanaweza kuleta ushawishi kupata umoja katika mtaa, kuaminika? Yaani mimi tatizo langu nije kukwambia wewe mwenyekiti, na nisimsubiri waziri ama nisimsubiri rais, ili tumsaidie huyu huku aendelee na mambo yake. Lakini vile vile flow inakuwa ni nzuri endapo rais atapata tatizo kutoka, anajua mimi namcheki waziri, waziri anajua mimi nitapata kutoka kwa mbunge kule, mbunge amepata kutoka kwa diwani, diwani ametoka kutoka kwenye sijui kwa nani wa kata, mtendaji na au wote ndio naenda hivyo. Sasa hakuna flow ile, bali wanatokea watu wengi tofauti tofauti, vurugu, matatizo yote tumwachie rais, tumwachie waziri na nini. Hii tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunaleta ule umoja? Yaani mwananchi hata hataongea kwenye mkutano, ni mwenyekiti labda ambaye amepata nafasi, ambaye pia ilikuwa ni ngumu, nitakuwa labda aongee waziri, lakini sasa mwenyekiti anatamani aongee kwa sababu waziri anaona wawakilishi, mbunge anaona wawakilishi, kile ambacho tunachokuwa nacho, mbona anaongea sicho, sisi tuna tatizo la dampo hapa, lakini anaongea kitu kingine, inakuwaje? Tunafanyaje kuleta huo umoja na kuleta ile flow nzuri kabisa?
Na hapo hali ndo tunarudi pale pale, ni kwa sababu ya ushiriki finyu wa wananchi katika chaguzi za serikali ya mitaa. Tumesema ukiwa na chaguzi ambazo zitakuwa mwamko utakuwa ni mkubwa, maana yake kila mwananchi anaona ni jukumu lake kumwajibisha kiongozi wake wa mtaa, na kiongozi wa mtaa anaona ni wajibu wangu kuwatumikia wananchi wangu, na kutumikia wananchi wake maana yake anaweza kuwajibisha viongozi kwenye maeneo yake ya elimu, kwenye maeneo yake ya afya, kwenye maeneo yake ya usafi, kwenye maeneo yake ya usalama na kadhalika. Kwa hiyo hapo yeye anakuwa ametimiza majukumu yake. Akitimiza majukumu yake, huku juu wanafanya mambo mengine, lakini kwa sababu mwamko ukiwa mchache, watu wasipoenda kupiga kura, Manake haki yao kidemokrasia ikiwa ndogo, wasipojua wajibu wao, manake kuna jambo kubwa hapa Khalid, wajibu. Maana kwenye kushiriki kwenye shughuli za kisiasa, hasa kupiga kura, ni wajibu. Hivi wajibu ni ombi au ni wito fulani? Ni wajibu, una wajibu. Kwa hiyo ule wajibu wako ukiwa umekukaa ipasavyo, manake wewe utakuwa na uwajibikaji kwa kiongozi wako. Kiongozi atakuwa na uwajibikaji kwako kwa kuamua kuwajibisha kwa watu wanaofanya huduma, na wenye huduma watakuwa na tuna wajibu wa kuwafanyia huduma bora wananchi. Kwa hiyo moja kwa moja utaona hapa tumepunguza. Kwa hiyo ni ushiriki wa shughuli za kisiasa, na tunasema kuna uchaguzi wa 2019 kulikuwa na 74% ya ushiriki. Kwa hiyo ni kubwa, tunatakiwa iwe kubwa zaidi ili tuone namna mafanikio yanavyoweza kutokea kwenye ya kihuduma, kwenye 24, na mafanikio ya kihuduma yaweze kutokea zaidi, kwa sababu inaonekana hata CAG ripoti yake 2022 imeonyesha wazi kwamba halmashauri ambazo zimeonekana kuwa na ushiriki mkubwa wa shughuli za kisiasa, hasa upigaji kura, ndio zimekuwa na mafanikio makubwa ya usimamizi wa miradi.
Kwenye 24. Watu wanaongea, watu wanahoji.
Watu wanaongea, watu wanahoji. Kwa hiyo kila kiongozi ataogopa, ninapohojiwa na mimi natakiwa niwe mweledi kwenye hii kazi ambayo nimeiomba kwa wananchi, nitafanya vile inavyopasa. Kwa hiyo na tutaweza kufika mbali.
Sasa sawa, namtafuta kiongozi mmoja wa serikali za mtaa awe mfano hivi. Kwa mfano swala la ubunifu.
Ndio.
Unajua ushiriki wa watu, kwa mfano mmeita kwa mkutano, wale watu wana time zao, watu hawajuani. Ipo mitaa ambayo hata jirani hamjui jirani mwenzake, umeelewa? Na wewe ni kiongozi, unafanyaje sasa hapo katika kuwaita watu wengine?
Kwa hiyo hapo moja kwa moja tatizo kwanza, changamoto ya usalama itakuwa ni kubwa pia.
Sasa yes, sasa ndio naenda kwenye pointi ya usalama.
Ndio.
Ipo mitaa Dar es Salaam wamefanikiwa.
Ndio.
Yaani nazungumzia ile pointi ya usalama na masuala ya mazingira pekee. Yaani kuna hivyo vielementi. Yaani kuna mtaa fulani wanapita sungusungu, walinzi wale usiku ambao kila nyumba inabidi ilipe. Kuna mtaa fulani wana ile heshima ya kwamba tunakutana kila Jumamosi kufanya usafi. Lakini unajua inaweza ikatokea mtaa mmoja ukawa ni wa mfano. Yaani heshima ikawepo, ushiriki wa wananchi, kila kitu ikawepo kwenye nyanja zote, mtaa ukawa ni msafi, ulinzi ukawa ni wa hali ya juu pasipo kulumbana. Kiongozi huyu anaweza akawepo akawa na mfano huo kweli. Dar es Salaam tuseme labda Manzese mtaa fulani, bana pale wale watu ni noma, wanaishi vizuri, hakuna shida, wanashiriki kila kitu kizuri, kama vimichango michango kidogo sawa, lakini wanahoji vile vile. Yaani ukiacha mbali hili swala la mazingira Jumamosi, sijui na ule uongo uongo, unakuta usiku geti ndio limefungwa, kuna siku limefunguliwa, watu hawajalipwa, yani ujanja ujanja tu mwingi na nini. Atatokea kweli kiongozi wa mfano huo? Ile sasa ndio iwe nchi yake, ule mtaa aanzie hapo, tuone kweli kwamba bwana ule mtaa ni msafi, ulinzi ni wa kutosha, watu wanashiriki vizuri, heshima, maadili vijana wanayo, watu wanafurahia mtaa.
Yupo.
Atatokea kweli?
Atatokea Khalid, ikiwa ushiriki, mwamko wa upigaji kura utakuwa mkubwa, mwamko wa kushiriki kwenye uchaguzi utakuwa mkubwa.
Kwa sababu nakwambia hivyo, Dr. Chuma, mwenyekiti mwenyewe anawaza udiwani kwanza, na diwani mwenyewe anawaza mpaka awe mbunge ndo afanyie vitu hivyo. Kwa yeye hapa anashindwa kwanza, atakwambia watu wananuna bwana, watu hawashiriki, serikali haileti hela na nini, mimi nitafanyaje nitoe hela zangu? Yani inakuwaje hapo? Hebu niambie.
Sasa tukiwa na ushiriki mkubwa Khalid, manake wananchi watamwajibisha, wanasema wewe tu umeushindwa uwenyekiti, utaweza udiwani?
Sasa nguvu kubwa, picha iliyowekwa ni rais na mbunge, ndio viongozi. Yani hata mtaa wenyewe picha ambayo imewekwa ni rais na mbunge, ndio viongozi, wanaruka hii hatua ya awali.
Na kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja pia hii elimu ya kiraia, sisi kama viongozi, lakini sisi kama wanahabari, sisi kama wasanii, tuna haja ya kuzidi kuendelea kuitoa hii elimu ya kiraia kwa wananchi wetu ili tuweze kuona hiyo. Kwa hiyo ukiwa na ushiriki mkubwa, mimi nasema wewe ni kiongozi katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kitongoji, katika ngazi ya kijiji, na una wananchi wenye mwamko mkubwa wa kisiasa, watakuwajibisha tu kwamba unataka kesho kuwa diwani, watakwambia wewe udiwani una uwezo wapi, wakati haya mambo ambayo yalitakiwa kufanyika katika ngazi yako hukuyafanya vile ambavyo inatakiwa. Hawezi kukupa hiyo nafasi ya kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi. Inawezekana huko Khalid, labda siku nyingine utapata simu za watu wakakwambia kuna viongozi wetu wa mfano humu kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Hawezi kukosekana. Watakuwepo ambao wanafanya vizuri zaidi. Lakini pia Kuna watu tumewasahau pia, wanawake. Wao pia wana mchango mkubwa sana kwenye kushiriki uchaguzi. Kushiriki uchaguzi sasa kwa kuteuliwa na vyama vyao, lakini pia kwenda kuteuliwa na vyama vyao kugombea hizi nafasi. 2019 tulikuwa na asilimia 25 tu ya kina mama, ushiriki wa wanawake katika kwa viongozi, ambao pia ilikuwa ni jambo la kujivunia.
Ushiriki wa kwenda kama viongozi.
Mimi naamini sasa hivi wanawake wajitokeze zaidi pia ili kuweza kuonesha umahiri wao katika kuongoza, kwa sababu wao wana mfano kabisa wa kiongozi wao wa juu, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke pia.
Yeah.
Wana mfano ambayo unaona mambo kadhaa ameyatekeleza kwa ukamilifu katika hasa shughuli za afya. Tumeona yeye ndio rais ambaye ametoa bajeti kubwa sana kwenye afya na elimu. Kwa hiyo tunaweza kuona wao wakijitolea sasa kutoka huko kwenda kumsimamia rais wetu ambaye ni mwanamke mwenzao, kuweza kuhakikisha zile hela zinazoshuka huku chini zinaweza kutumika ipasavyo, zinafanya kazi ambayo ile imetajwa.
Tunafanya kazi.
Kwa hiyo wanawake pia nao ni sehemu ya kuweza kuona nafasi ya kuingia katika chaguzi hizi, sio kwa kupiga kura tu, hata kwa kuomba nafasi za kuteuliwa katika vyama vyao na kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa. Sasa kuna mmoja hapa ameandika ujumbe, so ujana mnaousema hapo ni wa zamani, tofauti na wa sasa. Watu wanawaza vipato tu. Yaani watu mambo ya uongozi sijui na nini, watu hawawazi. Jamaa ndo wamesema hapa kwamba inawezekana tunampigia mbuzi gitaa ndugu yangu.
Haiwezekani. Na ndio maana hali tunasema vijana wa sasa hivi wanatakiwa tuwe na vijana ambao wanajiona katika nafasi kwamba hili taifa ni lao na kesho ya taifa hili ni ya vijana, inawategemea wao.
Inategemea wao.
Kama tukiwa na vijana ambao wanaona kwamba taifa hili ni letu na kesho ya taifa hili tunategemea sisi, maana yake wataona kwamba shughuli za kiraia ni muhimu zaidi, kwa sababu hatuna taifa jingine lolote zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo kama hatuna taifa lolote zaidi ya Tanzania, maana yake tuna wajibu wa kutoa mioyo yetu yote kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania.
Sawa sawa.
Hii Tanzania yetu iweze kukaa miaka dahari na dahari, iweze kukaa hapa Tanzania, lakini Tanzania yenye ustawi. Kwa hiyo vijana waone hii nafasi.
Sawa sawa. Dr. bana, mimi nikushukuru sana Luka Chuma.
Labda la mwisho kabisa nitaka kuzungumza kwamba kwa kiongozi, maana vijana wanasema sifa gani mimi naweza kujiona kwamba ni kiongozi, niwe na sifa gani niweze kuingia kwenye siasa.
Mpaka muda labda una kitu cha mwisho.
Mimi huwa nasema mara nyingi tuchukue mifano kutoka kwa viongozi wetu ambao waliopita na viongozi wetu waliopo. Kama wewe ni kijana unataka kuwa kiongozi, lazima uhakikishe kwamba wewe kwanza ni mzalendo kweli kweli kwa ajili ya taifa lako, lakini ni mtu ambaye unajifunza, maanake unasoma, uwe mwanazuoni, unajua kusoma hiki na kile na kile, lakini uwe na msimamo mkubwa katika mambo bora kama ilivyokuwa kwa baba wa taifa.
Sasa hapo kwenye msimamo sasa kwenye ulimwengu wa uchawa naona kama linakuwa gumu. Na vijana wenyewe sasa hivi wanaona bora utoboe liwe chawa.
Sasa ndio nasema
Msimamo hamna, unaenda na upepo.
ndio maana nasema lazima uwe na msimamo bora kama ilivyokuwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kubwa zaidi lazima pia tuangalie kiongozi bora. Sasa hivi unataka wewe unawiwa kijana, unataka kuwa kiongozi, lazima pia uwe rahimu, uwe muungwana, uwe mtu, ili watu naongoza wakuone wewe wanafaa kukukimbilia kukuambia matatizo yao, kama ilivyokuwa kwa Rais hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini kubwa zaidi pia lazima awe na uwezo wa kujenga hoja. Yaani kijana unawiwa kuwa kiongozi, uwe na uwezo mkubwa wa kujenga hoja, uwe na uwezo wa kutengeneza mifumo inayokusaidia kuongoza kama ilivyokuwa kwa hayati Rais Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Lakini na kubwa zaidi lazima uwe mstahimilivu. Kuwa kiongozi, jiandae kwamba utaletewa uongozi. Sema uongozi ni jalala. Ukubwa ni jalala na ukubwa maana yake ni uongozi. Lolote litakuja kwako. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kustahimilivu, uwe wewe kiongozi na uwezo mkubwa wa diplomasia kuweza kuhakikisha kwamba pale ulipo na wanaokuzunguka na wengine walio mbali wote wawe karibu yako kwa kuleta maendeleo kwa watu wako. Lakini pia kubwa zaidi uwe na uwezo wa kuona mbali, kwenda na wakati. Kwamba wakati kuongoze kwenye kuhakikisha kwamba unaongoza, unafanya uongozi wako kwa kuendana na wakati, maana wakati unabadilika kila siku. Kama kiongozi lazima ubadilike na wakati na teknolojia inayokuja. Kama ilivyokuwa kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Unaona wakati ulikuwa unamsaidia kwenye kuongoza na alikuwa ni mstahimilivu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi. Na kubwa pia lazima uwe na uwezo wa kubuni, kusimamia na kutekeleza hasa miradi ya kimaendeleo kama hayati Rais John Pombe Magufuli.
Magufuli.
Lakini na kubwa zaidi, huwezi kuongoza bila kuleta watu wako Pamoja. Watu wako wote uwakutanishe watu, makundi ya watu wote, kwa sababu ni wako.
Wakutanishe.
Kwa kuna haja ya
Bwana hapo ndio wanatukumbusha zile 4R zile za Samia.
4 R's, Umemsema kabla sijamsema.
No, nimeona hiyo trend, nimeona umeanzia kule kwa Nyerere, ukaja kwa Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na Samia.
Ndio. Kwa hiyo uwe unaweza kuweta watu na uwe na upendo kwa watu wako.
Yes.
Maridhiano maana yake watu wako wote kwa pamoja, watu wako wote unawaongoza ni wamoja, ili taifa lako liende mbele, na uwe na hiyo dhana kubwa ya upendo kwa wananchi wako kama ilivyo kwa Rais Samia. Lakini la mwisho kabisa, uichukue rushwa kwa maneno na kwa matendo.
Na vitendo vile vile.
Kwa sababu rushwa ndiyo adui mkubwa wa huduma zote za kijamii zinapotokea. Kwa hiyo kiongozi unapenda rushwa, unasema ndio umesema pale.
Na kweli.
Watu wanawaza maokoto, vijana wanawaza maokoto.
Yeah.
Hauwezi kuongoza nchi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kijana nimejaribu kuyachora kutoka kwa viongozi wetu waliotangulia na wamefanya mambo yao mazuri. Kuweza kama wewe ni kijana unataka kuwa kiongozi, au ni mambo makubwa ambayo unatakiwa hizo ni sifa muhimu ambazo unatakiwa uzibebe ili uweze kuwasaidia wananchi wako kuvuka hatua waliopo kwenda hatua bora zaidi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania.
Sawa sawa. Na unaweza ukawa na sifa zote hizo kwa wakati mmoja vile vile. Ni wewe mwenyewe namna kujipanga tu na kuheshimu hiyo.
Nimesema kujipanga ya. Au ukiwa na 70% ya sifa hizo, wewe utakuwa ni kiongozi bora kabisa.
Yeah. Nilichojifunza hapa kwamba wale ambao wanataka kupiga kura ili wapate maendeleo inabidi washiriki katika kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Na wale ambao wanataka kuwa viongozi, basi huu uchaguzi wa serikali za mitaa ni fursa kubwa sana kwao. Kwa sababu ukianzia hapo kwenye ngazi ya mtaa, ukifanya mema hayo, basi wale waliokupigia wenyewe wanatamani wakupandishe, kwa sababu wanajua wewe utafaa kwenda juu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo ni fursa, unajua. Sio lazima tu uanze kwenda unataka niwe rais. Nataka niwe mbunge, nataka niwe diwani, nataka no, unaweza ukaanza mdogo mdogo na nini, alafu watu waka
Ni kipimo, iko ni kipimo cha kipimo cha uwezo wako wa kiuongozi. Kwa hiyo unaweza kuanza huku vijana au wananchi wote wanataka kugombea huku, ni sehemu kubwa ya kuanza kuona wewe, kujipima wewe mwenyewe kama unaweza kufaa kuongoza watu, lakini pia ni kipimo kwa wananchi kuhakikisha kwamba wewe unaweza kutufaa kwa kukupatia wajibu mwingine mkubwa zaidi kwenye udiwani, ubunge na hata urais.
sawa sawa. Sawa sawa. Huyo ni Dr. Gervas Kasiga, lakini kwenye Instagram yake naona hapa unamfuata kama chuma_kaole. Ndio yule yule Dimpoz. Bwana tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki bwana.
Amin. Na ubarikiwe pia.
Haya.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.